Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Fresh TV? Hii ni Fresh TV Tanzania. Nakushauri tu kama hujapata kupata time ya kusubscribe, huu ndio muda wa kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV. Uko nami mtangazaji wako wananiita Zedan Diro Master Kia Tancha of Future Dream Masters Clever Mark Famu Wafundi Teacher Mtumbaya. Nimeweza kuletea update hii kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana nikiwa nikipita huwa nakuletea vile vitu ambavyo huenda wewe havijakufikia kwa wakati kabisa. Kwa hiyo kupitia kwangu basi utavipata hivyo vitu kwa wakati na vitu ambavyo viko hot kabisa. Baada ya masaa machache tu msanii ABDUKIBA kutoka King Music kutambulisha kazi yake na watu wengi kuipokea siku chache tu, lakini sasa hivi inaonekana hiyo kazi ikifanya vizuri sana. Mimi nikasema si mbaya niweze kurudi nawe ewe mdau wa Fresh TV niweze kukupa taarifa kamili kuhusiana na kazi ya ABDUKIBA. Watu baada ya masaa machache ABDUKIBA kuposti kuwa anaenda kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la Muda, watu walicomment tofauti kidogo, kwa sababu siku hiyo ndio ilikuwa siku ya Diamond Platnumz anaenda kumtambulisha msanii wake mpya D-Voice. Watu walikaa wana connect dot na kuweza kujumlisha kuwa huenda hichi ilikuwa ni kisasi cha ALIKIBA kuweza kumzuia Diamond juu ya msanii wake anaenda kumtambulisha siku hiyo. Lakini tofauti ya vitu ambavyo ABDUKIBA alivizungumza kwenye kazi yake kuhusiana na jina la nyimbo linahusiana linaitwa Muda, na watu wakajiuliza kwa nini amehusisha kazi yake na Muda, ina maana gani kazi kuiita Muda? Lakini ABDUKIBA alifunguka kwenye baadhi ya interview na kueleza vitu vingi sana kwamba yeye hakuwa na time ya kuweza kuangalia kwamba huu ni muda nani natoka na muda huu nani ambaye anaweza kuachia kazi, kwa sababu management zinatofautiana, na kwa kuwa yeye ni mfanyakazi wa music, basi huu ulikuwa ni muda sahihi sana wa yeye kutoa hiyo ngoma. Na kama nilivyokuambia bwana, kazi hiyo ya ABDUKIBA amemshirikisha Vanilla na kaka yake ALIKIBA, na mpaka sasa hivi ukiangalia pale YouTube ina viewers wa kutosha tu. Lakini kikubwa kazi ya ABDUKIBA imeshatoka na video. Nadhani video inafanya vizuri sana pale YouTube na iko kwenye trendi. Lakini kubwa ni kuhusiana na yeye kwa nini ametoa kazi siku ambayo Diamond anaenda kumtambulisha msanii wake, na aliweza kuzungumza mengi sana na maswali yalikuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. ABDUKIBA yeye mwenyewe alikiri na kusema kwamba hii ni swala la management na ulikuwa ni muda wake sahihi kabisa kuweza kuachia kazi. Swali ambalo mimi nilimuuliza ABDUKIBA kuhusiana na utoaji wake wa project, kwa sababu tunaona mara nyingi sana anakuwa anatoa kazi akiwa na wasanii mbalimbali wa King Music. Why sasa hivi anaweza kutoa collab na msanii yoyote ambaye yuko nje ya King Music, na kwa nini aliamua kumshirikisha Vanilla? Majibu aliyokuja kwa ABDUKIBA alisema kwamba Vanilla ni msanii ambaye anafanya vizuri na alikuwa kwenye timing ya kazi hii, kwa hiyo ilikuwa ni bless sana ya kuweza kufanya kazi hiyo kwa uzuri na ukubwa kama tunavyoiona. Lakini video imekuwa kubwa na mapokeo yamekuwa makubwa sana ya kazi ya ABDUKIBA ambayo inaenda kwa jina la Muda, ambayo amemshirikisha Vanilla na ALIKIBA. Kwa hiyo comment za watu zilikuwa nyingi sana na maneno yalikuwa mengi sana, kwa nini atoe kipindi ambacho Diamond naye alikuwa anataka kutoa kazi yake. Lakini kwenye video bwana, kilichonifurahisha zaidi ni wahusika ambao walikuwa kama character mbalimbali ambao walikuwa wamecheza kwenye video. Lakini tunaona mzee wa Maokoto Doto Magari naye alifanya mazuri sana kwenye video hiyo. Lakini kubwa zaidi tunaona sini walizitendea haki sana. Tunaona location zilikuwa kali na mazingira ya nyimbo kama anavyoelezea ni ilikuwa masuala ya maokoto, kwa muda wa kupata maokoto. Kwa hiyo tunaona Doto Magari alikuwa ni kama bosi kwa kina Ndalo, walikuwa ni kama waajiliwa hivi na Doto Magari. Kwa hiyo Doto Magari alikuwa anatoa yale maokoto mara kwa mara kwa waajiriwa wake kwa kipindi hicho cha muda. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo mimi nilifanya interview na Doto Magari, na yeye pia alizungumza kuipush kazi hii ya ABDUKIBA, na alionyesha nguvu ya kwake kwamba ni mtu ambaye anapenda muziki mzuri, na nakumbuka alijirekodi sana, na pia aliweza kufika mpaka pale King Music akakutana na ABDUKIBA kuweza kushow love juu ya nyimbo hii ya Muda. Kwa hiyo tuliamini pia Doto Magari ni mtu ambaye anapenda kazi nzuri na anasupport kazi za wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Tanzania muziki wetu umekuwa, Tanzania tuna support kile ambacho tunakiona kinaweza kufika kwenye level kubwa zaidi.
Pia bila kusahau Mr Energy, Mrs Energy Sole, Mrs Energy tunafahamu kama Seth Phoebe, naye alihusika kwenye video hii. Nadhani kupitia TikTok kule tunaweza tukamuona kwamba ni dada ambaye anapambana sana, anafanya mazuri sana kwenye upande wa challenge mbalimbali za wasanii. Ashatokea kwenye video kadhaa za mastaa kama Diamond mwenyewe, Alikiba, ashatokea kwenye nyimbo za Harmonize, Mario Biatam na kadha wa kadha, kazi za wasanii wengi Seth Phoebe ameweza kuapply. Lakini kikubwa tunaona huyu dada pia naye anapambana sana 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 kwenye kupambania kile ambacho yeye anacho. Lakini kikubwa sisi leo tunazungumzia Muda. Muda nadhani ni kazi nzuri ambayo Alikiba ameileta kwa wakati sahihi kabisa, na sisi kama Fresh TV tuna support kile ambacho Abdukiba anatuletea, na kama wewe mdau hujapata nafasi ya kuweza kuiona kazi ya Abdukiba, huu ndo wakati sahihi kabisa. Unaweza ukatembelea pale YouTube kwenye ukurasa wa Abdukiba uweze ukaona kazi nzuri kabisa ambayo Abdukiba ameiachia, ambayo ameshirikiana na kaka yake Ali na Vanilla, ambayo inakwenda kwa jina la Muda. Wewe andika tu pale Abdukiba Muda official video utaikuta pale ameiachia. Lakini kikubwa mimi ninachotaka kukwambia tu sasa hivi bana, mziki umekuwa ni biashara. Mziki umeweza kutanua wigo kubwa sana na vijana wengi kujiajiri na kuweza kupata riziki. Kwa hiyo kwa pale tunapoona kazi nzuri na tunahitaji kuisupport, basi tunaweza kuweka nguvu kwa kuisupport kazi za Watanzania wenzetu, tuweze kuona game yetu ya industry ya music inatufikisha wapi Watanzania, kwa sababu tumeona mama anaupiga mwingi sana kwenye upande wa michezo, lakini mama pia anaupiga mwingi sana kwenye upande wa music. Tunaona wasanii wengi sasa hivi wakiingia kwenye nominate mbalimbali na kutuletea nishani kubwa kubwa ambazo zinatoka nje. Na hii yote inaonyesha tu kwamba mziki wetu wa Tanzania umekuwa na wasanii wetu sasa wanaenda kututambulisha vizuri. Sio tu Vanny Boy wala Harmonize na Diamond, bali tuwapeleke na wasanii wengine kama kina Mario ambao wanafanya vizuri zaidi ya kina Mbosso, Zuchu, waweze kutuletea nominate mbalimbali zinazoweza kututambulisha bora zaidi Tanzania. Lakini baada ya muda huu ambao mimi nimekuambia kuna kazi inafanya vizuri sana pale YouTube ya Abdukiba inayokwenda kwa jina la Muda. Sasa tunataka tujue Muda sasa hivi imesha take namba ngapi pale on trend, na mpaka muda huu unavyozungumza na wewe ina viewers kama wangapi? Ukienda pale YouTube nadhani utaona kama inakimbilia kwenye viewers wa kutosha hivi, lakini kama hujapitia pale basi pitia wewe ndio kaone nini ninachomaanisha na kitu gani ninachokuambia bana. Huyu alikuwa ni Abdukiba, ndani ya siku tatu tu ameweza kuweka rekodi nzuri sana kwenye kazi yake. Lakini maoni mbalimbali ya wadau ambao wamecomment kwenye hii video ya Abdukiba yalikuwa ni maoni mengi. Wengine walikuwa wanaisifia kazi, wengine wanasema kwamba bana, mbona kama umeweza kufanya kazi ya kawaida sana. Hayo yalikuwa ni maoni ya watu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye ufanyaji wa kazi kuna watu wanaweza wakazungumza negative, kuna watu wanaweza wakazungumza positive. Kwa hiyo kila mmoja ana uhuru wa kuweza kukushauri na kucomment chochote kile kwenye kazi yako. So na mimi pia nakukaribisha wewe mdau ambao sasa hivi unanisikiliza, kwa chochote kile unaweza kupitia kwenye YouTube channel yetu Fresh TV ukacomment hapo, ukalike pia ukashare, lakini nikushauri tu usisahau kusubscribe my YouTube channel ya Fresh TV na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote kalikali zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Huu ni muda sasa, kwa nini unapoteza muda wako wewe? Kama hujafikia kwenye kuigusa turn on ya Fresh TV, basi utakuwa umeupoteza muda wako mwingi sana. Huu ni muda sahihi sana wa kugusa turn on hapo ili uweze kupata kile ambacho mimi nakuletea kwa wakati kabisa ndani ya Fresh TV Tanzania. Abdukiba na Muda, pitia pale YouTube, nenda kaiangalia and then urudishe comment yako hapo, unaionaje lyrics video ya Abdukiba, Alikiba na Vanilla?